Tayib, waman nama, na kwa yule ambaye atalala an salatihi, akaepukana na sala yake mpaka wakati ukatoweka. Waman nama an salatihi, na yule ambaye atalala mpaka sala yake ikamtoweka kabisa kabisa, au saha anha, au kutokana na mawazo aliyokuwa nayo kichwani, swala hiyo akaja ikaisahau, fawaktuha, kuiswali swala yake, swala hiyo wakati wake, hina yadhkuruha, pale pale ambapo anakumbuka mtu anatakiwa aiswali. Akishakumbuka tu mtu anatakiwa swala hiyo aiswali, asije akasema kwamba basi nitachanganya na nyingine, bal kuna wengine swala ya Isha anashughulika mtu mpaka swala ya magharibi inatoweka, ya Isha inatoweka, anakuja kuziswali alfajiri pale, na hiyo alfajiri yenyewe amechelewa. Unamuuliza kwa nini umefanya hivyo? Ah, kwa sababu jana sikuwahi kuswali, naiswali sasa hivi asubuhi magharibi. Kwa hakika mambo kama haya yatakiwa mtu atilie umuhimu wake, kwa sababu ndiyo rasilimali yake, na Allahu subhanahu wa ta'ala waqata liibadihi bihikmatin balighatin, amewawekea wakati Allahu subhanahu wa ta'ala waja wake kwa hikma iliyokwenda mbali mno, liyatafaraghu, ili wapate nafasi, waliyatanawau, na wapate namna mbalimbali, bidhikri rabbihim, kwa kule kumtaja Mola wao, isiwe kila wakati wana adhkari hiyo hiyo au ibada hiyo hiyo kwa mtindo huo. Hapana, Allahu ameweka mitindo maalum ili na wewe upate nafasi, usije ukafika pahala ukachoka ukaona balaa gani hili. Basi kwa hakika waman nama an salatihi, na yoyote ambaye atalala sala yake kampita kabisa kabisa, asione kwamba jambo hilo limepita bure. Au saha anha, au amesahau, fa waktuha, wakati wa kuisali swala hiyo, hina yadhkuruha, pale pale ambapo anaikumbuka swala hiyo. Waman kana ma'dhuran, na kwa yoyote ambaye atakuwa ni mwenye tatizo, alikuwa anauguza mgonjwa, pengine hali yake taabani sana, kwa hivyo pirika za kushughulikia mgonjwa, au ni daktari, waweza ukampita kabisa kabisa, wakati huyo anachukuliwa kwamba ana tatizo, ni maadhur, anachukuliwa udhuru, ana sababu hiyo ya kisheria kabisa kabisa. Wa adraka min as-salati, lakin akawahi kidogo katika swala, rakaatan, akaiwahi rakaa moja, faqad adrakaha, huyu mtu kwa hakika anazingatiwa kwamba ameidiriki na kuiwahi swala nzima. Watawqitu, lakini kuenda sambamba na ule wakati Allahu subhanahu wa ta'ala aliopangia, wajibun, hilo jambo kwa hakika ni lazima, tena ni lazima kwa hakika mtu awe na hamu, awe na wasiwasi kwamba wakati huu adhana ishasoma mimi, yani anakuwa hana amani kabisa kabisa katika moyo wake mpaka aswali. Tayib, wala yajuzu, wala haifai kabisa kabisa kwa Muislamu taakhiruha, kuweza kuichelewesha ibada ya swala biduni udhrin shar'iyyin, pasina sababu yoyote ambayo ya kisheria. Yajibu ala kulli muslimin, ni wajibu kwa kila anayejihisi kwamba yeye ni Muislamu, an yusallia kulla salati, asali kila swala yake fi waktiha, katika wakati wake. Huo mwenendo wa wana wa chuoni waliotangulia, wema waliotangulia, wa baadhi yao mtu miaka 40 hajakosapo hata sala moja ya jamaa. Wa yahrumu ta'khiru salati almafrudati, Na inakuwa ni haramu kabisa kabisa kuichelewesha swala ambayo ya faradhi an waktiha, ukaitoa kwenye wakati wake. Umeenda kukaa kwenye kioo, kuna football inachezwa, ukaona wakati unakwenda tu huondoki katika kioo mpaka mechi ikamilike. Hapa kwa hakika umefanya jambo moja katika jambo la haramu kubwa sana. Manake muonyesha kwamba umemdharau alokuletea ibada ya sala, wale walokupangia mambo ya kuangalia vioo, mipira, wale ndo ulo wa enzi zaidi, kwa sababu usingelikaa. Na wako baadhi ya maustadhi wana nafasi kabisa kabisa, unaambiwa hapa kwenye klabu hii yupo na kiti cha fulani cha shekhe fulani, hapa ndiyo sehemu ambayo anakaa yeye. Wakati wa swala unapita hivyo, nani atakayewakumbusha kwamba tufungeni TV kwa sasa hivi twende tukaswali? Basi kwa hakika jambo hilo ya haramu, inakuwa ni haramu taakhiru salati almafrudati, kuichelewesha swala ambayo ya faradhi. Mwingine anakuwa yuko maskani anapiga story, adhana soma, watu wanaswali, hana habari na mambo haya. Jua kwamba unaingia katika makosa, jua kwamba unaingia katika madhambi, ila isipokuwa hatoingia katika makosa linawi aljam'i, kwa mtu ambaye amechelewesha swala fulani, kwa yule ambaye amekusudia kwamba swala zake azikusanye. Mathalan, ana dhuhuri na lasiri, kwa hiyo dhuhuri akaja akaichelewesha kidogo akaswali pamoja na lasiri, au fi shiddati khawfin, au akiwa na oga maalum, oga mkubwa sana, basi huyu naye pia vile vile amechukuliwa udhuru kwamba huyu inastahiki yeye kuchelewesha swala hiyo, ibada hiyo ya swala. Au maradhin shadidi, au mtu ana ugonjwa ulio mkubwa, yamnauhu, unamzuia ugonjwa huo, sio ana flu kidogo halafu mtu akaregea akawa mzembe akaona asiswali kabisa, bal wakati unakwenda kwa kuwa nauma kidogo, basi hawezi kuswali kwa muda ule, anauchelewesha kwa makusudi. Maradhi yale kusudiwa, yamnauhu, maradhi yenyewe yanamzuia mtu min dhikri alwaqti, wakati kutokukumbuka ule wakati wenyewe. Maradhi yamemshika sawa sawa, hata ile kukumbuka na kumbukumbu za kwamba huu wakati wa swala haufikirii tena, basi hapo naam, anaweza mtu akaichelewesha ibada hii ya swala. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah amesema, inna salata, hakika ya ibada ya swala, kanat ala almu'minina, jambo hilo kwa hakika limekuwa kwa muumini, kitaban mawquta, ni jambo ambalo limewekewa wakati wake, taratibu zake, muda maalum ulivyopangwa, watu wanatakiwa wenda hivyo hivyo. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, kila ibada ya swala kwa hakika imepangiwa wakati wake, na pia watu wakapewa nafasi za kuweza kufanya pirika zao, shughuli zao. Allah hakuwabana kwa kuwa yeye ndo muumba, halafu awabane kama wanavyofanya viumbe wake. Hilo jambo kwa hakika kwa Allah subhanahu wa ta'ala halikutokezea wala halitokezei. Tofauti kabisa kabisa uabudiwaji wake na ufalme wake na hekima yake. Ikiwa ametoa nafasi kwa waja wake kwamba wamuabudu, ametoa kazi wamfanyie ibada, halafu na kuna kiumbe wake ametoa kazi kwa binadamu wenzake, amewaajiri pahala, basi kwa hakika Allahu anayo nafasi ya kumpa mja wake, bali na kumchukulia hata udhuru, tofauti kabisa na binadamu ambaye anakuajiri kazini. Hataki kabisa wakati mwingine hata wende katika mambo ya ibada, hata udhuru pia vile vile hawezi kukubalia, lakini kwa Allahu subhanahu wa ta'ala anakuchukulia udhuru unapolala, unaposahau, unapokuwa mgonjwa, anakuelewa, anajua kwamba huyu kiumbe wangu ni dhaifu, basi anakupa sababu, anakuwekea sababu nyingine, kwa namna hii tumia namna kadhaa. Ikiwa maji baridi huyawezi, basi unatumia namna nyingine. Tayib. Inna salata kanat ala almu'minina, Hakika jambo la ibada ya swala limekuwa kwa muumini kitaban mawquta, ni jambo ambalo limewekewa, limepangiliwa muda wake maalum. Ni haramu kabisa kabisa kwa Muislamu ibada ya swala kuichelewesha. Watawqitu, na kuenda sambamba na ule wakati uliopangwa, amrun wajibun, hilo jambo kwa hakika ni jambo la lazima. Waljamu, na kukusanya ibada ya swala baina ya swala hii kwa ikusanya na swala nyingine, liudhrin, kwa sababu fulani ambayo imetokezea, imma ni ugonjwa au umesafiri au wakati mwingine una matatizo kichwani ambayo kwa sheria, lakini basi hilo jambo kwa hakika jaizun, hilo jambo kwa hakika linafaa.